You all in my ear talking a whole bunch of crap that I ain't trying to hear. You don't know me like that. All right. What? No, no.
Huyo hapo bwana mdogo anaitwa Paul. Bado ni mwanafunzi na ndoto yake kubwa ni kuja kuwa msanii mkubwa baadaye wa hip hop. Na role model wake kwenye muziki ni Ludacris. Ukimuona staili na swaga ni Ludacris mtupu. Anavolapu mistari ambayo inawasha kama upupu. Hip hop kwake imekaa kwenye damu na kichwani na mistari mingi mpaka imejam. Kila unapomuona yupo na daftari, anachana mistari, anapiga tizi ili aje kuwa mkali. Ametoka kwenye shule ambayo alikuwa anasoma na kuja kuhamia hapa. Yeye ni mwanafunzi lakini pia ni rapa. Ukija kizembezembe anakuchapa kwa mistari, sio panga la ubapa. Leo hii mwalimu akawa anamtambulisha mwanafunzi mpya katika shule hii hapa. Mwanafunzi huyo si mwingine bali ni Paul. Paul akauliza kwamba ana kipaji gani kingine nje ya masomo, akasema ana kipaji cha muziki, yeye ni rapa. Hapa hapa akapewa kipeperushi cha kujiunga na tamasha la kusaka vipaji ambalo litafanyika hivi karibuni tu. Akaona sio vyema sana awache hivi hivi, basi akaanza kuachania mistari pale pale darasani. Anasema yo yo, kidole kwa Traiga na wakili Maniga, nakupa pole we twiga, leo umeingia chaka la taiga, Messi na nyota ya umangi, sasa kivipi niuze sura? Hayo mambo achie matozi wavaa kaptura. Habari mbaya kwa masharobalo ambao wanatumia beauty camera, wanaficha uhalisia wa uso kisa Ashura. Kimaisha wauni tupo konki, japo masnichi tayari wameshatoa koki. Mchezo dakika 90, tusiwe na paniki, tusijiangushe chini kutegemea huruma ya refa. Inabidi tukaze, tutapata ushindi hata dakika za nyongeza. Japo kosi liko pungufu, lakini mpira tujapoteza. Kadi nyekundu walizopewa wachezaji wetu upande wa pili zimewa favor. Kichwa kipo dipu kama pango. My life is funny like a rango, but still na mipango. Naamini saa godi atanifungulia milango, japo masnichi wanawishi nishuke viwango, nile makombo nikose pesa ya pango, ila bado sikai kinyonge, mchizi na struggle, nazidi saka tonge ado ado. Pona maliza kuchana na shangaa wanafunzi wote wanamcheka na wanacheka, sio kwa sababu wajui, ila ni kwa sababu tu wanamuonea wivu. Jamaa kachana fresh tu, ila sema ndio hivyo tu kwa sababu labda wamkubali. Alafu kuna huyu hapa jamaa anaitwa Brian, naye pia ni rapa mmoja hatari. Yaani huyu ndo ampendi kabisa Po. Bora hata wenzie kidogo walau wanamchukia, lakini sio sana kama yeye. Wanamuuliza ni mwimba hip hop ama singeli? Kama ni hip hop basi umefeli. Bora ukalime mastafeli. Bwana mdogo Paul alijisikia vibaya sana kutamkiwa maneno haya ya kudharauliwa, lakini hakukata tamaa. Akavua kejeli na masimango aliyomtwika akayaweka kando. Ikawa kila muda wa mapumziko lazima aanze kuachania wanafunzi wenzie, kwa sababu hatima ya kipaji chake ipo mikononi mwake mwenyewe, sio kwa wazazi wake, ndugu wala rafiki zake. Ni vile ambavyo ataamua kuwa ndivyo ambavyo itakuwa. Akawa anakumbuka ile siku ambayo alifuatwa na mwalimu wake na kuambiwa kwamba aende nyumbani kwa sababu kuna matatizo ya kifamilia yametokea. Anafika nyumbani anakuta babake na mamake wanagombana, wameshapiana taraka tayari. Baba kabeba begi anataka kuondoka hapa nyumbani kumwacha yeye na mama yake tu. Mamake Paul akawa analia, anasema mume wangu, kwa hiyo ndo kweli unaondoka na tuacha mimi na mtoto peke yetu? Mimi peke yangu nitaweza vipi kumudu gharama za maisha na wakati hata kazi sina? Mtoto wetu huyu naye pia anasoma, ada ya shule nitapata wapi mimi? Mume anasema kwanza mimi hayo yanihusu. Alafu huyu akawa anaondoka zake. Ikabaki huzuni tu kwa mtoto na mama yake. Wanawaza maisha bila baba yatakuwaje? Da, yaani kuwa na baba ambaye anakimbia majukumu kama huyu ni changamoto kweli, maana hafai hata kuongoza kundi la mbuzi. Kwa upande wa Paul, manyanyaso na madharau yakawa yanaendelea kule shuleni kama kawaida. Akawa anatukanwa, anapigwa hadi kuvunjiwa miwani yake. Yaani kati ya wanafunzi wote darasani ni mtu mmoja tu ndo ambaye yuko upande wa Paul, ambaye ni huyu hapa bibi ambaye anaitwa Jane, ambaye alimsaidia hata kufiksi miwani yake kwa kumbandikia tepu kwenye miwani. Yaani kutoka maisha mazuri ambayo Paul alikuwa anaishi na familia yake mpaka leo kuja kuishi maisha ya kifukara ya kubandika miwani na tepu. Da, kweli maisha yanabadilika. Lakini Paul akazidi kukaza hivyo hivyo, maana kuna haya maisha ili utie huruma, basi inabidi uwe na uhakika watu ambao watakuonea huruma pale ambapo utatia huruma. Kinyume na hapo inabidi ukaze tu. Mamake Paul akawa anahangaika huku na kule kutafuta kazi, akaja kupata kazi ya kuuza mgahawa kwa mzee mmoja hivi. Japo ujira wake ulikuwa ni mdogo, lakini ndio hivyo, atafanya nini? Ikabidi tu afanye hivyo hivyo ili kuweza kupata chochote kitu. Paul akiwapa akawa anamsimulia mamake masaibu yote ambayo huwaga anakutana nayo kwa shuleni. Maana mamake alikuwa hajui chochote kile ambacho kinaendelea huko ambapo anasoma mwanae. Anasema mama, mimi najua unajua kuwa anapenda mziki na siku moja natamani nije kuwa msanii mkubwa kama vile Ludacris. Lakini ajabu ni kwamba kila ambavyo napambana ili kuweza kuja kuwa msanii mkubwa baadaye, naishia tu kuchekwa na kuzomewa na wenzangu. Kuna muda huwaga nafikiria ama niache mziki, lakini nikikumbuka ambavyo napenda mziki kutoka ndani nafsi yangu, huwaga najikuta nashindwa kabisa kuuacha. Mamake akawa anamfariji anasema, sikia mwanangu, We kama unapenda mziki endelea kufanya, wala usiache hata siku moja. Fanya kwa uwezo wako na usijifananishe na mtu mwingine anakutaka kuwa kama yeye. Mimi naamini kabisa unaweza. Usikate tamaa mwanangu. Paul akiwa mtaani anatembea huku anachana, mara pa anakutana na Brian. Ni yule jamaa mpinzani wake kwenye michano. Anaambiwa sikia dogo, wewe kwenye rapu bado sana. Alafu wewe kutaka kuwa kama Ludacris haimaanishi kwamba wewe tayari ni Ludacris. Sawa bwana mdogo, hebu nikuoneshe jinsi ambavyo sisi hapa marapo ni vipaji waga tunachana. Sikiza. Eyo, eyo, eyo. We kijana madhafaka na kuona takataka, miguu imekomaa kama mchenza nyanka, huwezi kuflow, unaleta ubisho. Haujui Kiingereza labda Kiswahili, na kuwa kwa mistari sio lubadili, na kitakachokukuta kwenye mashindano huwezi kuamini, na kubadilisha jinsia unakuwa queen. Brian baada ya kumaliza kuchana mistari akanyang'anya daftari la Paul na kusema kwamba kwa hiyo hapo mistari yako loko kama mashata vitenge na unataka siku hiyo uchane siku ya mashindano. Hey, hii, nakuonea huruma kijana. Sasa usiombe ukutane na mimi kwenye freestyle battle. Nitakuchana mchana kweupe na wachawi wanakushuhudia. Paul akiwa amejifungia chooni anafanya mazoezi ya kuchana kwa ajili ya mashindano. Kumbe mdau huo Brian alikuwa amemvizia na kuanza kumrekodi ili aweze kuivujisha ile pale video ya michano ambayo anaichana Paul. Watu wengine kwenye mitandao na wanafunzi wenzio wakawa wanacheka na kusema kwamba wewe hakuna kitu kwenye kuchana bado sana. Paul alijisikia vibaya na kukasirika, akaenda kutupa daftari lake kwenye dustbin. Inaonyesha tayari ameshakata tamaa. Kuna siku moja hivi Paul akiwa mtaani akakutana na Ludacris, yule msanii ambaye anampenda sana na kumfanya kama role model wake. Basi Paul akaanza kufunguka pale kwa Ludacris. Anasema, bro, kitambo sana nimekuwa nikitamani kuja kuwa kama wewe, lakini kila jitihada ambazo naziweka katika hiki hapa ambacho nataka kukifikia cha kuwa kama wewe, naona siwezi kwa sababu naona ni kazi bure tu, hakuna matokeo, watu wananicheka, wananikatisha tamaa, wanasema mimi sijui na sitaweza kuja kuwa kama wewe. Ni hapa ndipo Ludacris akawa anamwambia bwana mdogo kwamba usiache kupambania kuwa kile ambacho unataka kuwa. Eti kisa tu kuna watu ambao wanakucheka kwa wewe kutaka kuwa kile ambacho unataka kuwa. Wewe endelea tu kupambania ndoto yako, kuna siku tu utakuja kuifikia. Maana hata mwenyewe pia ambavyo nilikuwa naanza muziki nishakuambiwa sana maneno kama hayo kwamba siwezi kurapu na siwezi kufika popote pale. Lakini vipi kuhusu leo? Wale wote ambao walikuwa wananiambia hivyo tayari wameshakuwa mashabiki zangu. Alafu wanasema naweza, ni hatari. Kwa hiyo hata wewe ambao wanakukatisha tamaa leo, kuna siku tu ambayo ukija kuwa mtu mkubwa baadaye katika muziki, hao hao watakuja kujirudi na kuja kuwa mashabiki zako wewe. Kumbuka sio kila mtu ambaye anakuambia uwezi eti kweli anamaanisha kwamba uwezi. Kuna wengine wanakuambia uwezi ili tu kukatisha tamaa kwa kile ambacho unakifanya, kwa sababu wanajua akikupatia moyo basi utapambana na kuweza kufikia malengo yao, afu utawashinda wao kwa kipesa, lakini pia kiumaarufu. Kwa maneno haya kutoka kwa Ludacris, Paul akapata nguvu na kuendelea kupambania kile ambacho anakiamini kwamba siku moja atakuja kuwa. Na hatimaye ile siku ya show ya kusaka vipaji ikawa imewadia. Na kwenye hii fainali wamekutanishwa Brian na Paul. Majaji na mashabiki wanataka kujua ni nani mkali kwenye mistari kumzidi mwenzie. Brian akaanza kutiririka kwa mistari yake pale. Anasema utanishinda kwa kipi na huo ufupi? Kwa nini umeacha taarabu, umeona ilipi? Huwezi kuchana unaleta mbwembwe. Hii hapa ni freestyle sio mazingaombwe. Hebu sogeza sura ukandwe. Utapigwa mpaka wisu umeng'atwa na mandembwe. Wetakataka mifagio na kukatakata hayo masikio. Kisha naipa kato ifurahi. Ijisi imekula sato ijidai. Kwenye freestyle mimi ni gwiji, una mashavu yametepeta kama mawimbi ya uji, wanaogopa napoingia hizi level hawawezi. Mistari yao inajirudia kama damu ya hedhi. Kidume na kanyagia hata wakiweka utelezi. Hivyo unaponisikia usikae kindezi. Huu ndio muda natawala mbuga. Mungu anipe nini makumuga, haina kuzuga. Wakuda na wavuruga, mwenyewe nimewafuga, nimemaliza. Baada ya Brian kumaliza kuchana, sasa ni zamu ya Paul. Lile daftari ambalo alikuwa ameandika mistari akalitupa huko. Anataka kuja na kitu cha tofauti. Mistari anataka kuitoa kichwani, anasia kuandika. Anasema asante Mungu, umenipa nguvu na heshima, ukanipa uhuru nijitawale kama China. Waliosema siwezi kurapu sasa wapo kimya. Nimewavalia miwani na waona makima. Leo napendeza zaidi ya wale walionibeza. Si walinicheka eti sijui Kiingereza, wanashangaa natembelea Alteza. Sisi ndo wale tuliopitia shida na majanga, wakaiba nyota kwa waganga, wakatupa miba na kusema karanga, riziki wakaziba kwa manyanga. Niamini tumepitia magumu, tuliowaamini wametupa sumu. Hata nifanye nini wananilaumu, ila dakika 90 shida hazidumu. Sasa hivi wanapiga magoti kama sio, baada ya kuona noti hazina mbio, na waongoza kama limoto, wananisikiza kama redio. Ukiona nasafisha koo Ujue sitaki ushauri, acha nitumie doo, nilikotoka sio kuzuri. Ajabu wanaomba po walioniombea kaburi. Ungana na mimi kwenye show ama kapige tunguli. Ukinifuata nilipo chukua tahadhari, maana ukizingua utakufa kama kuku mwenye kideli. Kwanza mistari yako laini kama mwanaume wa daa, hata uvaliwe bikini. Cha mkongo kwako ndo msaada. Unapenda chipsi maini, hiyo ni milo ya kina dada. Umekuja na likasusu mtaani, utakula mpaka jani ujipe shida. Najua atakuja wafitini kunipinga, lakini hakuna shida. Hey, huyu bwana mdogo Po ni noma. Watu wote ukumbini wakaanza kumpigia makofi. Jaji naye akampatia Po ushindi. Anasema huyu dogo ni noma, sikutarajia kama ungefanya makubwa kiasi hiki. Bwana mdogo Po amefanya maajabu ukumbini mpaka ile pale pisi ya Blind ikaanza kumshobokea. Basi Po akawa ameshinda pesa lakini pia na utamu. Na hapo ndo mwisho kabisa wa bwana letu ili hapa. Chao.